Mwisho na sio kwa umuhimu sana, nimalizie. Katika kongamano hilo kuliibuka mjadala, na kwa bahati mbaya sana mwenyekiti wetu ndugu James Francis Mbatia alituhumiwa na ndugu Zitto Zuberi Kabwe kwamba mwaka 2020 kuna fedha ama alifunga ndoa na Magufuli. Ndugu wa Tanzania na ndugu wanahabari, sisi sote ni mashahidi. Hata waliotuzushia hivyo na baadhi ya vyombo viliandika, vilitakwa na serikali kwa mujibu wa sheria kuomba radhi kwa siku 7 mfululizo, na waliomba radhi. Tuliiandikia TCRA kujua ule waraka unatoka wapi. TCRA wakajua waraka ulipotoka na wakaelekeza chombo hiko cha habari kuomba radhi kwa siku 7 front page, na kazi hiyo ilifanyika na jambo hilo lilifanyika. Lakini juzi tumemwona kiongozi mwenzetu tena ameibua jambo lile, na sisi tuseme tu tuna mambo mawili. Wanasheria wetu wanaendelea kutafakari, aidha tulimalize jambo hili kisiasa ama tulimalize kisheria. Tulimalize kisiasa ama tulimalize kisheria, kwa sababu uongo huu tukiuacha uendelee, Watanzania watauamini. Hatupo tayari kuendelea kuona heshima ya chama chetu inavunjwa kwa sababu ya tamaa za watu binafsi. Hatutakuwa tayari. Kwa hiyo wanasheria wetu wanaendelea kufanya mchakato wa kuona aidha jambo hili tulimalize kisheria ama tulimalize kisiasa. Ndugu wanahabari, mwisho niwakumbushe viongozi wa nchi yangu na Mheshimiwa Rais, watendee viongozi na wanachama wa vyama mbadala, kwa maana ya vyama vya upinzani, kama unavyotaka wewe kutendewa. Itendee Tanzania na Watanzania kama unavyotaka wakutendee, na utendee dunia kama unavyotaka ikutendee. Kwamba nchi hii haiwezi kuendeshwa kwa kila mtu na la kwake. Ndio maana nimemalizia nikasema tunahitaji muafaka wa kitaifa, meza ya mazungumzo. Na meza ya mazungumzo, ndugu Kaboma, sio vyama vya siasa, ni wadau wa maendeleo katika taifa letu. Tutazungumza na wakulima, kuwepo na wafanyakazi, kuwepo na madaktari, tuzungumze masuala ya elimu yetu. Wanafunzi wanakosa mikopo huko vyuo vikuu na tunazo taarifa za ndani. Unaomba mkopo unaambiwa mpaka uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Tuna wafanyakazi hawajapandishwa mishahara, kuna wakulima hawana pembejeo. Hayo ndio mambo ambayo ya kitaifa tunahitaji kuzungumza. Kwa bado msimamo wetu uko pale pale, na hili hatuwezi kulifanya NCCR peke yetu, ni vyama vyote na wadau wote wa maendeleo katika nchi yetu, ili kuiondoa nchi hii kwenye mkwamo. Ni rai yetu kutaka kuiona Tanzania ikiwa moja yenye hekima, umoja na amani. Tukiyaacha haya, nchi itakwenda kwenye shida, na sisi NCCR Mageuzi hatupo tayari kuona nchi yetu ikiingia kwenye shida, na ndio maana tumetoka kuyasema haya. Nirudi kwenye swali lako la mwisho. Nimemtaja ndugu Zitto peke yake kwa sababu yeye alimtaja ndugu James direct, na nimezungumza kwa hekima zote kwamba tunaamua kisheria ama tunaamua kisiasa, kwa sababu kutuhumu mtu kwenye jambo ambalo tayari lilishafanyiwa kazi na TCRA, kusema uongo sio jambo ambalo linaleta heshima. Sasa ukinitaka mimi niwaseme viongozi wengine waliosema uongo, Waswahili wanasema neno moja huzaa neno jingine, na busara za kiuongozi hazinitumi kutaja majina ya watu wote hapa. Asante sana.
Labda la mwisho ni Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini shukrani zangu za dhati kabisa zikufikia wewe ambaye tayari mpaka muda huu umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini shukrani pia za dhati zikufikia wewe ambaye umetuchagua sisi, umechagua Icon TV kwa takriban miaka yote mitano. Miaka mitano imeweza kukupa habari zile ambazo binafsi ulikuwa huzifahamu kabisa, lakini umezifahamu pia kupitia Icon TV. Kwa hiyo nikushukuru pia sana. Desemba 22, 2021 tunakwenda kusherehekea miaka mitano ya Icon TV tangu ilipoanzishwa, miaka mitano ambayo tumepitia milima na mabonde, lakini miaka mitano ambayo imetupa pia fursa kubwa sana, fursa ambayo zimeweza kututoa sehemu moja na kutupeleka pia sehemu nyingine. Kwa hiyo happy birthday Icon TV, miaka mitano ya kuanzishwa kwake.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.